Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Joseph Pombe Magufuli ametangaza kifo cha Rais mstaafu wa awamu ya tatu wa Tanzania ndugu Benjamin William Mkapa kilichotokea jijini Dar es Salaam, huku taarifa zaidi zikitajwa kuja hapo baadaye. Global TV inakuletea makala hii ya maisha ya ndugu Benjamin Mkapa ikiandaliwa kwa msaada wa mtandao na kusomwa nami Petro Mzigu. Mkapa alizaliwa tarehe 12 mwezi Novemba mwaka 1938 huko Ndanda, Masasi, kusini mwa Tanzania, huku akiwa ni mtoto wa mwisho katika familia ya watoto wanne wa baba yake Mzee William Matwani aliyekuwa mfanyakazi maarufu katika misheni ya Ndanda, mahali ambapo Mkapa alizaliwa. Mkapa alipata elimu yake huko Ndanda kisha St. Francis Pugu kabla ya kujiunga na chuo kikuu cha Makerere nchini Uganda, huku akipata daraja la kwanza lililomwezesha kuwa miongoni mwa wanafunzi tatu bora. Baada ya kumaliza Makerere, Mkapa alipenda kujiunga na Wizara ya Mambo ya Nje, lakini kwa kuwa hakuwa na uzoefu, ilibidi aingie kwanza serikalini na alipelekwa kuwa bwana shauri mkufunzi wa wilaya, yani District Officer Cadet huko mkoani Dodoma mnamo Aprili 1962. Ilipofika Agosti mwaka huo 1962, Mkapa alikwenda chuo cha Columbia nchini Marekani ili kujifunza diplomasia, kozi ambayo ilimfanya kufanya kazi Wizara ya Mambo ya Nje, na mwaka 1963 alianza kazi mambo ya nje, wakati huo waziri akiwa Oscar Kambona. Yeye alikuwa ni kama afisa wa mambo ya nje ngazi ya tatu, yani Foreign Service Officer Grade 3. Hapo ndipo alipoanza kufanya kazi kwa karibu na Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Kazi yake hasa kuandika notisi, yani muhtasari, wakati Mwalimu na Kambona walipotembelewa na wageni kutoka nje. Pia katika muda wake wa ziada alifanya kazi ya kusoma habari katika kituo cha Radio Tanzania, na hii ilitokana na umahiri wake wa kujua vizuri lugha ya Kiingereza. Mkapa alipata nafasi ya kwenda kujiendeleza kielimu nchini Uingereza kupitia magazeti ya The Mirror, na baada ya kutoka huko aliajiriwa kama mhariri mtendaji wa The Nationalist na alifanya kazi chini ya Mwalimu kama mhariri mkuu, yani chief editor. Kupitia gazeti hilo, Mwalimu akisaidiana na Mkapa waliweza kueneza siasa za propaganda za chama cha TANU. Pia Nationalist na The Standard yaliunganishwa na kuwa Daily News, ambalo Mkapa alikuwa mhariri wake mkuu wa kwanza mnamo Aprili 1972. Baadaye mwaka huo wa 1972 Mwalimu alimteua Mkapa kuwa mwandishi wake binafsi, na Mkapa anasema ilibidi amfuate Butiama kuanza kazi, kwani Mwalimu alifanya uteuzi akiwa likizo huko. Kazi hii aliifanya kwa muda wa miaka miwili. Katika kipindi hicho alifanya kazi kwa karibu na katibu wa rais Joan Wickens, na alikuwa akiambatana na Mwalimu katika mikutano hasa ile ya nchi zilizokuwa mstari wa mbele wa ukombozi wa kusini mwa Afrika. Mwaka huo huo Mwalimu alimwambia aanzishe shirika la habari la taifa Shihata, na alikuwa mtendaji wake mkuu kwa miaka miwili. Aliteuliwa kuwa balozi Nigeria mwezi Oktoba mwaka 1976 na baadaye kuitwa kuwa waziri wa mambo ya nje ilipofika Februari 1977. Mkapa amewahi kukaririwa akisema kuwa huo ndio ulikuwa mwanzo wake wa safari yake ya kisiasa. Mkapa amewahi kukaririwa kupitia kitabu chake cha My Life My Purpose akisema Mwalimu alikuwa akimtegemea sana na kwamba kati ya 1976 hadi 1985 wakati Mwalimu anastaafu alifanya kazi sehemu mbalimbali ikiwemo Nigeria mwaka 1976, Canada mwaka 1982, USA yani Marekani mwaka 1983 hadi 84. Alikuwa waziri wa mambo ya nje mara mbili mwaka 1977 mpaka 1980 na kisha 1984 na 1990. Pia alifanya kazi kama waziri wa habari na utamaduni mwaka 1980 mpaka 1982. Baada ya Mwinyi aliendelea kuwa waziri wa mambo ya nje kabla ya kuwa waziri wa habari na utangazaji mwaka 1990 mpaka 1992 na waziri wa sayansi, teknolojia na elimu ya juu mwaka 1992 mpaka 1995 kabla ya kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wa awamu ya tatu kuanzia Novemba tarehe 23 mpaka kustafu kwake tarehe 21 mwezi wa 12 mwaka 2005.
Ambapo ndipo alimwachia Rais Jakaya Kikwete, huku rais aliyemtangulia akiwa ni Rais Ali Hassan Mwinyi maarufu kama Mzee Ruksa. Tarehe 12 mwezi Novemba mwaka jana, Mkapa alisherehekea siku yake ya kuzaliwa kwa kuzindua kitabu chake kiitwacho My Life My Purpose, yaani maisha yangu kusudio langu. Kitabu chenye historia ya maisha yake tangu kuzaliwa kwake, ukuaji mpaka maisha ya kabla na baada ya nafasi za uongozi katika serikali nchini. Baadhi ya vitu vitakavyosimama kama kumbukizi ili kumwenzi milele ni daraja refu kuliko yote nchini, daraja la Mkapa lililoko Rufiji mkoani Pwani, taasisi yake ya afya ijulikanayo kama Benjamin Mkapa Foundation, pamoja na hospitali kubwa mkoani Dodoma, lakini pia eneo la kanda maalumu ya kiuchumi Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Mkapa amefariki akiwa na miaka 81 huku akiacha mjane Mama Anna Mkapa na watoto wawili. Mkapa amekwenda, lakini hakika kazi zake zitaishi na kukumbukwa milele daima. Amina. Imeandaliwa kwa msaada wa mtandao na imeletwa kwako na Global TV ikisomwa nami Petro Mzigu. Usisahau kuendelea kufuatilia taarifa zaidi kupitia ukurasa wetu wa YouTube wa Global TV Online.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.